Naitwa Mashami Vincent na nimeshaambia majina yangu yote, raia wa Rwanda. Mengi wameshasema, lakini pia ningependa niwashukuru waandishi wa habari kwa kuwa nasi kwa siku ya leo na sana sana kwa kutupokea hapa Tanzania, mimi na msaidizi wangu, sana sana kwa kutupokea hapa Dodoma City na kwa klabu ya Dodoma Jiji. Ningependa niwashukuru sana uongozi wa Dodoma City kwa kutuleta hapa na sana tena ningependa niwashukuru sana CEO wa klabu ya Dodoma Jiji pamoja na uongozi wote wa club kwa kutukubalia kutumika nao msimu ujayo. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana na Wanadodoma wote tunawasalimia na tunafurahi kwa kuona wametukaribisha vizuri, wametu welcome vizuri tangu Dar es Salaam mpaka hapa. Nafikiri kwa ufupi niseme hivyo. Huwa sipendi kusema mengi, unajua maneno ya mpira sio kusema mengi, maneno ya mpira ni vitendo uwanjani. Kwa hiyo mengi mtaona uwanjani. Nataka nashukuru tena kuona mko hapa. Asante.
Swali?
Ligi kweli ni tofauti, lakini huwa mpira ni umoja, ni umoja. Sheria za mpira ni moja, wachezaji uwanjani ni wale wale 11 kwa 11. Makocha huwa tunajifunza vitu same things, wachezaji labda tofauti inaweza ikatokea wa katikati ya walimu au wachezaji tofauti na wachezaji wengine, lakini niseme kwamba ligi ya Rwanda ni ligi nzuri, ni ligi nzuri, lakini pia ligi ya Tanzania tumeona kwamba iko kwenye level ingine kuliko ligi zingine hapa. Ukiona ligi ya Tanzania na wadhi iko kwenye best leagues so far in Africa, kwa hiyo inamaanisha kitu, sio kufika tu kwa sababu ni Tanzania au ni ligi nzuri, there's a meaning behind that. So kwa hiyo ni ligi ambayo ukiona timu zake, wachezaji, leadership, ukiona waandishi wa habari pia jinsi mnavyotangaza mpira wa Tanzania, the way you market your football, I think hivyo vyote vinatuma ligi inakuwa kwenye standard fulani. Kwa hiyo ni ligi nzuri na nafurahi sana kuona niko hapa. Of course challenges zitakuwa, lazima ni adapt, lakini napaswa kuzoea mbio mbio kwa sababu kwenye football hutakiwi kuwa na muda mrefu wa kuzoea, kwa sababu kama hata muda mrefu wa kuzoea time iko inakwenda, na ukiangalia mbaya utakuwa umepoteza sana. Kwa hiyo niko hapa, sio mara ya kwanza kuja Tanzania, tumecheza na timu za Tanzania, hata kama kiongozi kusema, lakini nimepitia pia APR, tumecheza CECAFA nyingi hapa Tanzania. Nimecheza na Tanzania kabla niko wakati nilikuwa coach mkuu wa timu ya taifa ya Rwanda. Tumeuondoa kwenye ma qualifiers za CHAN. Tumecheza michezo ya kirafiki wakati nimekuwa na timu ya taifa, wakati Tanzania imekuwa na Etienne Ndayiragije. Kwa hiyo haitasumbua sana, haitasumbua sana.
Yes, pengine labda kocha, matamanio yako ama maono yako kwa mashabiki wa Dodoma Jiji ni kitu gani ambacho unawaahidi msimu wa 25 26?
Cha kwanza nawaomba tukue pamoja. Mimi ni mwalimu wa mpira, lakini Nataka Dodoma Jiji iwe timu yangu, hata iwe timu yao. Mimi sikuja hapa kuchukua timu yao na kuja tusaidizane, tuangalie kwamba timu inaweza ikatoka kwenye pale ilimalizia last season, alafu tuangalie gisi tunaweza tukafanya mabadiliko na kupandisha kiwango cha timu na Dodoma City kwa ujumla.
Sawa. Mimi nina maswali mawili. Swali langu la kwanza ni kwamba sawa, umeshatambulishwa uko under signed under Dodoma Jiji. Tutarajie nini sasa, Dodoma Jiji utaifikisha wapi? Lakini swali la pili ni kuhusu talents, vijana. Kwenye ngo yako kama kocha mkuu, tutaona vijana wale ambao wako chini under 20 mtawapa nafasi pia, au utakuwa na idea gani ya kuweza kuibua vipaji vya vijana?
Swali zuri. La kwanza, mimi sio Mungu, mimi sio Mungu ila namuomba sana Mungu kwa kile ambacho mimi nakifanya. Najua kwa ushirikiano pamoja na uongozi na pia nyinyi, kwa sababu na nyinyi tunahitaji support yenu, pamoja na wachezaji, pamoja na mashabiki wa Dodoma Jiji. Nafikiri tukiwa kitu kimoja, tutafanya mambo mazuri zaidi. Unaona kwenye timu ilimalizia last season haikuwa nzuri sana, lakini mimi na imani kwamba tukikuwa kitu kimoja, najua tutafanya mambo makubwa na watu watafurahi sana. Kuhusu talents, nina uzoefu kwa sababu nimeanzia under 17, nimeanzia under 20. Namkumbuka Bwana Ali Samatta wakati tulikuwa CECAFA ya under 20 Eritrea mwezi la mwaka 2010 Eritrea, kabla hajakuwa hata star. Hapo tulikuwa ni kwa under 20 ya Rwanda Eritrea, tulicheza nao wakina Msuva pia tumecheza nao miaka mingi sana. Msuva naye namfahamu vizuri kisa alivyopanda kidogo kidogo. Kwa hiyo na mimi na uzoefu kwa kuwapandisha talents za watoto kwa sababu nimepitia hizo category zote. Kwa hiyo pamoja na uongozi wa timu, pamoja na hizo timu za vijana za club yetu, tutawasaidia sana pia kuwasaidia kwenye mazoezi, kuongea na makocha wao, pia viongozi kuwasaidia vijana, lakini pia na kuwapa na wakati kwenye timu yao.
Yes, kocha, kumekuwa kuna kasumba nyingi hususan labda Dodoma Jiji anapokutana labda na Yanga au na Simba, kuna kauli ambazo zinatoka kwamba hawa wameuza mechi. Pengine kama wewe kocha umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unapokutana na timu kubwa unazikabili kwa ukubwa wao na kuhakikisha kwamba unapata matokeo hata kama umepoteza kwa ugumu zaidi?
Ndiyo, niseme kwanza hicho ni kitu kibaya sana kwa mpira, kimeharibu mpira, sio Tanzania tu, labda hata kwetu hakuna proof, lakini inasemekana hata nchi mbalimbali. Lakini huwa sio habit nzuri kwa sababu inaharibu mpira, inaharibu matokeo ya mpira. Timu zinajitahidi sana kuinvest pesa nyingi kwa clubs, kwa wachezaji, alafu ukiona matokeo ya mpira tayari watu wanajua na kabla mechi haijachezeka, hiyo nafikiri tutaifanyia kazi. Ni vigumu, lakini tutaifanyia kazi pamoja na viongozi na wachezaji. Tutawajenga sana, tutaongea nao kuwajenga kisaikolojia, yani kwa sababu ile haiwezi kukusaidia kitu ukiwa facilitate ma opponents wako kupata matokeo rahisi, lazima na wewe career yako umeharibu, kwa sababu yule ambaye amekutumikisha hawezi kupa kazi. Utabaki tu hapo hapo, yeye ataendelea na maisha yake. Kwa hiyo ni tabia yenye sio nzuri. Lazima ni kuendelea kuwafundisha wachezaji na mtu yoyote ambayo anaweza akajikutana kwa hiyo tabia ambayo sio nzuri.